Huko fotokopini kuna mtu mmoja anaumwa, ni mtu mkubwa tu, ni katika watu ambao
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya video ambayo inaenda viral kinoma noma katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram, ikimuonesha Juma na Musoma. So Juma na Musoma amekuwa ni mmoja ya watu ambao wanakuwaga wanatoa mitazamo yao katika mitandao ya kijamii, lakini this time around ameamua kuja na jambo ambalo ni tata kidogo, linamhusisha moja ya mameneja wa pale Usafini, yani WCB, kuwa anaumwa. So ameanza kwa kusema kuwa mmoja kati ya mameneja ambao wanameneji nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava, hapa namaanisha Diamond Platnumz, anaumwa. So anasema ameparalyze mdomo kwa mujibu wa Juma na Musoma. Lakini Juma na Musoma akazidi kuendelea kuongea zaidi kuwa alikuwa anamshauri sana huyo meneja aweze kudumisha swala, aweze kuswali. So lakini pia Juma na Musoma aliendelea kusisitiza zaidi kuwa tayari meneja huyo ameshapelekwa India kwa ajili ya matibabu kutokana na jambo ambalo linamsumbua. So ukizungumzia moja ya mameneja ambao wanakaa Temeke, basi utajua kuwa ni Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ndo meneja wa Diamond Platnumz ambaye anakaa Temeke. As you know, Mkubwa Fella ni moja ya mameneja ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia moja ya mameneja ambao ni tunu katika taifa letu la Tanzania, basi hutosahau kumtaja Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ameweza kufanikisha kuwatoa mastaa wengi sana katika pale Mkubwa na Wanawe. Kwa mfano Mbosso, Aslay, Beka na watu wengi sana, hata Dulla Makabila pia ametokea katika Mkubwa na Wanao. Ukizungumzia Mkubwa na Wanao na Wanawe ni moja ya rekodi ambayo ilianzishwa na Mkubwa Fella na inazidi kufanya vizuri. Na sasa hivi anasimamia New Yamoto Band. Kuna vijana pale wa Yamoto Band ambao ni vijana wapya kabisa ambao wanasimamiwa chini ya Mkubwa Fella. So Mkubwa Fella atakumbukwa kwa mambo mengi sana ambayo anayafanya katika industry yetu ya mziki wetu wa Bongo Flava. So mara tu Juma na Musoma alivyoweka hiyo video ya akizungumzia swala la Mkubwa Fella, watu wengi sana waliweza kumwataki katika sehemu ya comment section, walimshambulia kwa maneno makali sana ambayo watu wengi sana waliweza kufunguka sehemu ya comment section wakimlaumu Juma na Musoma kwa kurekodi hiyo video na kuweza kuweka katika mitandao ya kijamii, na walikuwa wanamtagi Mkubwa Fella pamoja na record label ya Wasafi ili waweze kumfungulia mashtaka Juma na Musoma kwa kukiuka haki na utu wa binadamu. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Nitakuwekea hiyo video uweze kumwangalia Ostaz Juma na Musoma alivyokuwa akizungumza kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua meneja huyo wa WCB, yani Mkubwa Fella. Chao.
Huko fotokopini kuna mtu mmoja anaumwa, ni mtu mkubwa tu, ni katika watu ambao wanajiita mameneja jina. Katika mameneja jina yule Watemeke yule anaumwa, yule Watemeke anaumwa, yuko hospitali huko India, lakini wameamua kunyamaza na kutozungumza na kuto kusema chochote. Ameparalyze. Ndio maana tunasema jamani, turudi kwa Allah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaweza ukafikia hatua ukaparalyze mdomo, ukashindwa kuongea, ukashindwa kusema, kusoma Suratul Fatiha ukawa uwezi. Ule muda ambao ulikuwa uko mzima unashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukashindwa kumwabudu Allah, mpaka inafikia hatua unapata maradhi ya kuparalyze mdomo, Suratul Fatiha unashindwa kuisoma. Hebu fikiria. Ni mtihani mkubwa sana jamani. Umri tuliobaki nao tuufanyie kazi. Yule Watemeke anaumwa, ndio nawaambieni hivyo, Watemeke anaumwa, japo ni siri, wanafanya siri, lakini habari ziko kwa Ustaz Juma na Musoma. Watemeke, si kwamba nacheka, nasikitika sana kwamba wanadamu tumejisahau kumwabudu Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, tunafanya maasi, tunashindwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya.